Yes, kupitia eNEWZ ya EastAfricaTV tumekuwa tukiona wasanii kutoka nchi tofauti kama Canada, kama Marekani, kama Urusi, umeona bana, kama Uingereza. Tatizo linapotokea kwenye nchi zao hawalitumii kama njia ya kiki au kama njia ya kuonekana wapo, ila wanalitumia kama njia ya kuonyesha kwamba wanaweza wakatoa misaada.
Aha.
So wanachangisha pesa sana.
Tofauti na bongo.
Tumezungumzia sasa hivi story ya Ariana Grande na Scooter Braun, wanaandaa matamasha kwa ajili ya kuchangisha pesa za kusaidia wagonjwa wa saratani watibiwe bila kutoa pesa zao mfukoni. Wanawalipia kwenye mahospitali tofauti, wao wanatibiwa tu. Tanzania inabidi sisi tubadilike. Tumeingia na hii topic leo kwenye Cheche, tunazungumzia wasanii wetu kutumia matatizo au mambo fulani ambayo ni mabaya kwenye jamii na wao kuonekana kwamba wapo. Azini unasema chochote tu, umeona bana, labda ametekwa Mo, basi tunaona wasanii wanaposti kuhusu Mo.
Posti.
Of course, je, umepiga hatua gani kutoka kwenye simu yako, kutoka kwenye mitandao yako ya kijamii? Hatua gani nyingine umeipiga kujaribu kusolve tatizo hilo, tofauti kabisa na wasanii kutoka Marekani? Leo tunaangalia hili tatizo kupitia Cheche.
Wasanii wanakuwa wanapost baada ya kutokea tukio. Kuna baadhi ya wasanii ambao yani hapo kuna magrupu yametenganikana hapo. Kuna ambao wameguswa na hilo tukio, kwa hiyo wanaamua kuonesha hisia zao kwa kuposti na kuandika, na kuna wale ambao wanaondoa lawama kwamba nisipoposti nitaonekanaje vipi na mimi ni kioo cha jamii. Na kuna wale ambao hawapo kabisa kwenye game, yani hawasikiki, hawaongeleki, kwa hiyo wanaona waposti ili mradi waonekane, kumbe na fulani alikuwepo, fulani yupo, kumbe bwana yeye na yeye hivyo, yani ndio ninavyoelewa mimi yani.
Taarifa zinakuwa zinakushtua mtu, eh? Kwa hiyo lazima kwa vyovyote utajikuta tu unaposti, labda yule mtu anakugusa alifariki, maybe kama itakuwa ni issue ya msiba au kama issue yoyote tu kubwa ambayo imetokea ndani ya nchi ambayo ina mshtuo fulani, lazima kiubinadamu tu, mbali hata na msanii, lazima utaposti tu, yani ile like kuonesha na wewe feelings zako.
E bana, asante sana kwa Vunja Bei Store ambao wamelivalisha. Kama ambavyo unakumbuka Ijumaa nilitambulisha magari yao mapya kabisa. Nikwambia kwamba kuna magari ya Vunja Bei Store ambayo yanapita, yamekuwa very very pimped, yanaonyesha bei ya bidhaa tofauti kama jeans kwa shilingi 19,000, t-shirt kwa shilingi 18,000, sneakers kwa shilingi 35,000.
Ah?
Kwa wale ambao mnataka zile army chest bags ambazo mmeona watu maarufu Tanzania na nje ya Tanzania wakiwa wamezivaa.
Hapo naomba nikuulize swali. Juzi nilikuwa kwenye FNL umevaa hiyo ndio hiyo ame back chest.
Yeah, yes, army chest bags. Zile ni mabegi ambao waga wanavaa, walikuwa wanavaa wanajeshi na maaskari zamani, wanaweka mabomu nini. Sasa baadaye wakaanza kuzivaa rappers kwenye videos, mwisho wa siku zikawa mitindo.
Okay. Mimi nilikuwa nataka nikupigie simu nikwambia sababu sikuelewi hicho ulichovaa, naomba utoe.
So basically zinapatikana kwa sasa Vunja Bei Store kwa shilingi 30,000. Wacheki kupitia Instagram ni vunjabei_store. Endelea kucheza tatu mzigo kupitia Vodacom, Airtel, Tigo na chagua option ya kulipa. Unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa. Baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na EATV, labda 446 then EATV, na kwenda moja kwa moja kuchagua kiasi cha pesa. Unaanza na shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Play and win tatu mzuka. Asante sana kutazama eNEWZ on EastAfricaTV.
Bado sijakuacha. Hiyo army back chest na mimi naweza nikaivaa pia, right?
Yes, wanawake, wanaume wanaweza kavaa, yani mtu yote anaweza kavaa.
Kwa wanaume. Ah, all right. Okay, basi sawa.
Ebana, asante sana kutazama show. We out, yo.
Bye.